Shalom shalom, watu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna topic. Topic inasema hivi kwamba mbinu za kushinda kutojiamini. Je, hujiamini kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au kwenye kitu chochote unachokifanya kwenye maisha yako? Bila kujali ni rangi, idadi ya watu, cheo, watu wengi wanapambana kimya kimya na swala hili la kukosa usalama na kushindwa kujiamini. Sasa swala hili limekuwa ni chanzo kikubwa cha watu wengi kuishi maisha ya kawaida sana. Lazima ujue kwamba huwezi kutembea katika wito wako hadi ushinde hali ya kutojiamini. Huwezi ukatembea kwenye wito wako. Labda umeitwa kuwa mfanyabiashara au kuwa mtumishi au kuwa mwimbaji au kuwa mwanasiasa na kadhalika. Hautoweza kufika hiyo level kubwa kama haujiamini. Watu wanaojiamini ndo wanaomiliki, wanaoteka, wanaoongoza, lakini watu wasiojiamini ina maana wanatengeneza kuwa wafuasi kwa sababu wanashindwa kujisimamia. Sasa kuna vitu lazima uzingatie vitakavyokusaidia ambavyo vitakuwa ni tiba ya kukusaidia. Cha kwanza, ukaribu wako wa kuponya ukosefu wa usalama ni kitu cha msingi. Kutengeneza ukaribu wa kuponya kukosa usalama, na ukaribu unaoweza kukusaidia ni Mungu mwenyewe. Unapomkaribia Mungu, ina maana unatengeneza uwezekano, kwa sababu Yesu anasema kwamba msipopita katika njia yangu hamwezi jambo lolote, maana pasipo mimi hamwezi. Sasa Yesu anasema pasipo yeye hatuwezi. Kwa hiyo ili usalama wetu uwepo, lazima tunakuwa nao katika Kristo. Maana yeye amesema yeye ndo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hutoweza kuwa mkweli, hutoweza kupata uzima, hutoweza kupata matokeo kama hauko ndani yake. Sasa kihalisia ninaposema hivi unaweza uone kawaida, lakini mimi nakupa uhakika, unapoanza kumpokea Yesu kwa roho na kweli, hapo ndipo nguvu ya kushinda, kutoogopa, kutokuwa na hofu, ina maana inaanza kukujaa. Ni pale tunapopoteza mwelekeo kwa Mungu ndipo tunajiamini kwetu kunapoongezeka. Yaani tunapopoteza mwelekeo wetu ukamwelekea Mungu, ndipo na kuamini kwetu kunaongezeka. Lakini tunapopoteza mwelekeo wetu nje ya uwepo wa Mungu, ina maana ndipo kujiamini kwetu kunako zidi kupotea. Lakini cha pili, soma neno la Mungu mpaka likulishe, likushibishe, likujae. Sasa lazima tufikie hatua tujue, ukisoma Mwanzo 2 tunamwona Mungu anamwamuru Adam kwamba matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Mwanzo 2:15-17. Wengi wetu tunajua kwamba Adam na Hawa hawakutii na kula tunda hilo. Kwa sababu ya kutotii huku walianza kupigana na ukosefu wa usalama. Sasa Adam na Hawa wao walipoteza usalama, walipoteza kujiamini baada ya kula tunda. Kwa hiyo kumbe wengi tunapotenda dhambi tunatangaza mauti. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia wengi tunapotenda dhambi tunakosa usalama. Tunapotenda dhambi tunakosa nguvu dhidi ya mambo yanayoweza kutushambulia, kwa usalama wetu unakuwa haupo. Ndio maana hapa naweza niseme kwamba daima kutakuwa na sababu ya kujisikia kutokuwa na usalama, lakini kuna chaguo la kutokula ukosefu huo wa usalama, kwamba usipokula tunda uko salama, ukila tunda usalama unakosa. Unapomwasi Mungu usalama upo, unapokuwa haujamwasi ina maana una usalama. Lakini pia lazima tujue kwamba tunashambuliwa na kile tunachozingatia, kwamba unaweza kujikuta adui yako anaweza kukuathiri kwa sababu mawazo yako na fikra zako na hisia zako zimeogopa hali fulani. Kuna hali zinatokea, kuna mazingira yanatokea, kuna watu wanatokea, kuna mapigo yanaweza yatokee. Muda mwingine kuna kutoeleweka kunaweza kutokea. Sasa jinsi unapokupokea, kama ukikupokea kwa hofu kutatengenezea kutojiamini, lakini unapokuwa jasiri. Kwa hiyo kuwa jasiri si kusema kwamba hakuna vitu vinavyoogopesha, hapana. To be courageous it means you have reached the level kwamba hata kama vitu vinatishia, lakini bado unasema nitashinda. Kwa hiyo ukifika hiyo level, ina maana hatua za maisha yako ndipo zitakuwa salama. Lakini pia kitu kingine lazima ujue kwamba Usijilinganishe ikiwa unataka kuwa kamili. Ili uwe ni mtu ambaye utasimama, utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota, jifunze kutojilinganisha na watu. Watu wengi duniani, kwa nini wanakuwa hawako salama? Wanapoona watu ambao wanafanya vitu kama vya kwao, labda wana matokeo kuliko wao, kwa wanakuwa na wivu, wanakuwa na kinyongo, wanakuwa na unyongovu, wanakuwa na tamaa na kuanza kujiona wao wenda ni dhaifu, hawatofika popote, hawana uwezo unaostahili. Lakini ukifuatilia wale watu waliotangulia, na wao kuna kipindi cha kulia, walipitia kipindi cha kuchoka, walipitia kipindi cha kukata tamaa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba maisha ni vipindi. Inawezekana sasa ni kipindi chao, na wewe ukipambana utaweza hata kuwapita, lakini jua kuna kipindi cha bonde la uvuli wa mauti. Maisha ya mwanadamu yeyote yanapitia vipindi vitatu. Kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, lakini pia kuna kipindi cha furaha na amani ya kudumu. Ukiweza kuzingatia hilo, basi hutojilinganisha na watu. Ndio maana Biblia inasema usitamani kwenye kitabu cha Kutoka 20:17. Kwa unapokuwa unatamani watu wengine, hiyo itatengenezea hisia mbaya ya kuwaza mabaya, na hapo ndipo utaanza kutojiamini, kwa sababu Mungu atakuacha na baraka zake zitakuacha, kwa sababu unakuwa umemtenda dhambi. Lakini kitu kingine, usiishi kwa nafsi yako, sema kwamba usiishi katika nafsi yako, sema na nafsi yako. Usiishi katika nafsi yako. Nikiwa na maana gani? Watu wengi leo tunaishi maisha ambayo tulinenewa na watu fulani. Kuna mtu aliwahi kukwambia kwamba wewe hutofanikiwa, wewe ni mtu dhaifu, wewe ni mtu ambaye hutofika popote, labda ni bosi wako, labda ni mfanyakazi mwenzako, labda ni Mkristo mwenzako, labda ni wazazi wako, labda ni ndugu zako. Sasa yale maneno ukayaweka kwenye hisia zako, ukahisi kwamba labda mimi ni wa hivi. Hapana. Anza kusema na nafsi yako, anza kuona mambo makubwa. Hebu angalia, Goliath anamdhalilisha Daudi na anawadhalilisha wana wa Israeli. Lakini Daudi hakukubali ule udhalilishaji, bali alisimama na neno, na hapo ndipo akasema na nafsi yake, akasema hakika mimi nitakukatilia mbali na kukukata kichwa na kukuangamiza. Na hicho ndicho kilichotokea. Unapotamka kwa ujasiri juu ya jambo, ina maana litakuwa hata kama unaona giza dakika hii. Lakini mwisho kabisa, kitu kingine lazima ujue, kitu cha nne ni ukosoaji na pongezi ni gamu, sio mkate. Sasa watu wanapokukosea, watu wanapokukosoa, watu wanapokupongeza, usije ukaharibika au ukaharibiwa na ukosoaji au ukaharibika na pongezi. Kuna watu leo wameshindwa kupiga hatua kubwa kwa sababu walipopongezwa wakajisahau, wakatulia, sasa wamekosa kujiamini tena, au wanategemea mpaka wapongezwe ndipo wajiamini, au wengi wanapokosolewa ndo kujiamini kunapotea. Sasa unapoendeshwa na maisha ya hivyo, ina maana hutofika popote. Lazima ufikie hatua ujue chochote kinachotoka nje kina 20% tu ya kukufanikisha, lakini kile kinachoanzia ndani, ina maana 80% ina uwezo wa kufanikisha. Unapojiona bora, hata kama wengine wakuone sio bora, utafanikiwa as long as unafanya kitu sahihi na unafata misingi ya kimungu. Maisha yako hapa duniani ni maisha yako. Anza kuamini wewe ulivyo, anza kuamini hisia zako, anza kuamini Mungu aliyeko ndani yako, anza kuiamini sauti ya Bwana ndani yako. Usiangalie watu gani wanakukosoa, watu gani wanakuponda, watu gani wanakuona huwezi, watu gani wanakukatisha tamaa. Leo unaweza kuinuka na kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lazima ujue kwamba tafuna ukosoaji na pongezi kisha uzitemee, usiruhusu zikule. Watu wengi wameruhusu pongezi, watu wengi wameruhusu kukosolewa, watu wengi wameruhusu kukandamizwa kuwe ni hatima ya maisha yao. Usikubali hata siku moja. Lakini kitu cha mwisho ambacho naweza nikwambie, lazima uwe tayari kupokea marekebisho bila kuhisi kukosolewa. Kuna marekebisho yatakuja kweli, si kila anayekwambia maneno labda anawaza mabaya juu yako. Kuna watu wasingeweza kushauriwa na Mungu au kuwatuma watu kwa ajili ya kuwashauri, leo angekuwa hali mbaya.
Sasa lazima tujue kwamba kuna watu watakuja kwa ajili ya kutukosoa ili tusiende njia ambazo sio. Sasa badala ya kuchukulia ule kama ukosoaji, bali uchukuliwe kama ushauri tu wa kutaka kukusaidia au kama marekebisho tu ya kutaka kukusaidia ili ubaki na kule kujiamini kwako, lakini ukishughulikia kile ulichoshauriwa ili kizidi kukusaidia na usonge mbele. Neno langu la mwisho la ushauri, lazima ujue kwamba siku zote kutakuwa na kitu ambacho tunaweza kukosoa kuhusu sisi wenyewe. Unaweza ujikosoe wewe, lakini pia unaweza ukosolewe na wengine. Sasa kukosolewa huko lazima tuwe tayari kujua kwamba kuwe ni kwa lengo la kuboresha na si kwa lengo la kuangamiza. Kwa hiyo tusiruhusu kutojiamini kwetu kuzuia wito wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini pia tuache kutojiamini kwetu ili tuweze kuyeyusha kila roho chafu zinazotuondoa mbele za Mungu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida. Usikubali kila siku kujiona hufai. Usikubali kudifainiwa na watu hali yako, maisha yako, kwamba wewe huwezi. Amini, liamini neno kwamba wewe uko juu, hauko chini. Utastawi na kufanikiwa na kuwa nyota. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, tuna maombi. Usiache kututafuta ili Yesu Kristo aseme na wewe na kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you so much. In Jesus' name. Amen. Shalom.